Ngoja niwaeke sawa.
Eh.
Eh.
Rushaynah ndo alicomment kucheka.
Ona jina lako uliambiwa tuwe tunasikiliza wazazi.
Mimi nilienda kucheka kwa sababu mimi Rushaynah najua. Kwa hiyo alivyocheka, cause mimi naongea sana na Rushaynah.
Eh bwana, ndugu yangu, leo kijana mwenzetu amezindua Kija Patrick Fumo.
Kwa hiyo nilivyoona ile mimi afu sikureact chochote yani kuhusu Diva.
Una neno gani kumwambia swaiba wako Kija? Jambo gani
Nilicheka mimi kwa ajili ya Rushaynah.
Hiyo comment kwamba unajisikiaje
Sasa ngoja nikwambie, ile ni account fake. Mimi sina account hiyo na wala sasa sijaiona hiyo account. Serious.
Ya Karen bwana.
Wallahi nakuwa pia mbele za Mwenyezi Mungu.
kwamba ile kwamba mke wa pili
Sijaandika mimi. Yaani natamani nione hiyo account kabisa. Hata simu yangu mkiangalia na account moja.
Shabiki wa Simba huyu hapa. Nimeipenda kofia yako, ninasifia Simba na
Ina maana Rushaynah hajui akaunti yako real.
na akakujibu.
niko poa, niko tetele, niko poa.
No, sio account yangu mimi. Serious, nakuapia mbele za Mungu niko hapa.
Ngoja kwanza usikimbilie huko.
Kwa sababu kwenye moja ya interview Rushaynah alijibu akazungumzia hiyo comment yako akiamini kwamba ni wewe.
Niko poa, niko tetele, niko poa.
Hapana, mimi sikuandika chochote, mimi nilicheka then naye akaja akasema Karen, kwa sababu mimi nilicheka nikaweka emoji ya kukimbia.
Niko poa, niko poa, niko poa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Eh.
Akaniambia Karen unaenda wapi, njoo.
Wewe kwa nini ulicheka?
No, mimi nilicheka, nilifurahi tu.
Kwamba
Ah, kwa hiyo ni wewe ndio ulicomment.
Kwani mimi nileka emoji ya kucheka, sijaandika mke mwenza.
yeye
Leo kijana mwenzako amezindua, una neno gani kumwambia?
Ah, kwa hiyo ni akaunti yako real. Mbona unasema akaunti yako sio?
aliyeandika comment ya kucheka ni huyu, ila yule
Ni mimi.
Uh-huh.
aliyesema mke wa pili sio yeye.
Ila ile mke wa pili sio mimi, sio account
Vijana
Okay, mimi
yangu.
ambao wana umri kama yake bado
swali langu ni moja. Kwa nini wewe ulicheka? Nini ambacho kilikuchekesha?
Mimi nilicheka sababu nilikuwa nacheka Rushaynah.
wanatakataka mjini, wanatembea unamwambiaje?
Kwamba
Yaani ngoja ngoja
Wewe bwana.
ngoja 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 tuendelee kama
nikwambie.
Madam
kwamba Rushaynah kafanya nini?
Ngoja nikwambie. Mimi Rushaynah ni mwanangu, sijui unaelewa?
hamna, mwache amechagua.
Na unajua siri zake.
Huwezi kumtolea mtu kumwambia achepuke, maisha yake.
Yaani ni mshikaji wangu. Sijui siri zake.
Why ulicheka?
Madam, how are you?
Mimi nilicheka nikakimbia. Kwa sababu gani?
Why
Mwisho wa siku Rushaynah ndio yupo karibu sana na Freddy kwa sababu
Nimependa kwanza kukuona umetulia, umekuja kumwona kijana mwenzio amependeza. Neno gani unaloomba
Wana mahusiano, si nyoshe maelezo.
wanafanya biashara.
Mm.
tukumbuke?
Si mimi sijui.
Ila wewe Fred sio mtu wako wa karibu.
Mimi Freddy ni familia. Sijui unaelewa.
Bwana bwana. Eh?
Kwa hiyo mwisho wa siku ile issue mimi eti ameenda kucheka, mimi nimeenda kucheka, ile haina maana.
Nyosha hapo maelezo. Yeah, chai.
You look so beautiful by the way.
Haina maana mbaya au haina nini.
Nimeipenda nywele yako.
Hauwezi kwa hiyo siruhusi kucheka.
Alafu ulivyoiset.
No, yani pointi ya kucheka ni kwamba Diva alisema kachora tattoo, andika tattoo ya Vunja Bei, si ndio?
Mawimbi yake nimeyapenda. Niwaambie nichukulia shida.
Wewe kucheka unamcheka Rushaynah.
Mimi nacheka, mimi
Sasa kumsifia.
Kwamba yes, Rushaynah.
nilikuwa nacheka na Rushaynah kiukweli.
Kuna uzambi kumsifia.
Mm.
Mwanamke mimi credit ninayopata kwa wanawake
Yani pointi ni kwamba why wewe uchora na wakati nani Diva kachora tattoo?
Hakuna pointi yoyote.
kuwasifia. Hilo ndio kosa watu wanalofanya.
Nimecheka, nimefurahi.
Na kweli pia wewe ulimuomba msamaha Diva kwamba yaishe, maana alipost kwenye Instagram wewe na Nai kwamba mmemuomba msamaha.
Watu wanauliza mbona siachi na mchaga wangu, namsifia kuliko mara 24. Tajiri huyo. Mwache tajiri. Nimeshaongea na mkewe.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Njoo hapo karembo hapo.
Unajua mimi sitaki mada iende mbali au sitaki chochote.
Ndugu zangu nakuja hapo. Unaye na miwani utafikiri babake.
Tuikatishe tu. Siwezi kuiongelea.
No. Wewe jibu yes or no.
Eti ulimuomba msamaha kumwomba msamaha?
Siwezi kuongea tena.
Mambo vipi?
Ulimuomba msamaha?
Sihitaji kuongea hiyo mada.
I like your chest.
Mtoto wa Arusha una sanda.
Okay, mimi issue yangu ni hii hapa.
Vitu vidogo